Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeshindwa kuendelea na usikilizwaji katika kesi ya jinai ya namba 1185 ya mwaka 2024 ya kuchapisha taarifa za uongo kwa lengo la kupotosha umma inayomkabili meya wa zamani wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai na mwenzake Godlisten Malisa hadi Januari 15 mwaka 2025. Mshtakiwa wa pili Malisa anadaiwa kwa nia ovu na kwa lengo la kupotosha umma na jamii alichapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram wenye jina la GJ. Katika kesi ya msingi, Jacob anadaiwa kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya mtandao. Jacob anadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 22 mwaka 2024 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kupotosha umma. Mshtakiwa alichapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta kupitia mtandao wake wa kijamii wa X almaarufu kama Twitter wenye jina la Boniface Jacob @xMejaUbungo. Naitwa Grace Kuni. Unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.